Jina langu naitwa Ndiringo Eliamangi, natokea taasisi ya ufundi ya DIT iliyoko Posta, nikichukua fani ya uhandisi. Shughuli ya leo inahusisha masuala ya gender, yani kana kwamba ni usawa kati ya wanawake na wanaume katika jamii yetu. Na shughuli hii iliandaliwa na ISTEP, yani wa Canada, ambao waliotaka kuja kuwezesha swala zima la masomo katika nchi yetu. Kwa upande wa taasisi yetu sisi hapa tumepata kupewa uwekezaji katika fani ya masuala ya madini na masuala ya fishing, yani masuala ya uvunaji, kuvuna, yani uvunaji wa samaki ndio. Sasa mojawapo ya vitu ambavyo wanavyokuwa wanaviangalia mbali na masuala ya kimasomo, walikuwa wanataka kujua kwamba je, katika taasisi yetu ya Tanzania kuna usawa gani wa haki kati ya baina ya wanawake na wanaume, na sisi kama jamii tunachukua hatua zipi za kuweza kuhakikisha kwamba kuna usawa katika jamii zetu, ili kuepusha yale matatizo yanayokuwa yanawasumbua wanawake kutoka kwa wanaume, zile tofauti zilizopo katika jamii yetu. Wanawake tuwape nafasi, kwa sababu tunaona kwamba toka wanawake wanaweza kupewa nafasi wameweza kujitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuweza kuhakikisha kwamba hii nchi yetu inapiga hatua. Vile vile muonyesha kwamba wanaweza, kwa sababu hata ukiangalia katika masuala mazima ya elimu ambao walikuwa hawapewi nafasi hapo awali, wamekuwa wakifanya vizuri. Unaweza kuona kwamba katika miaka ya nyuma hapa tunaweza kupata wanawake mbalimbali walikuwa na kiongozi wa kitaifa au wakiingia katika kumi bora, wakifunika nafasi za wanaume, wakifunika uwezo wetu sisi wanaume kwa kiasi fulani. Lakini vile vile tukiwa na umoja huu tunapata kuweza kupata mawazo tofauti kutoka kwa wenzetu ambao hapo awali hatukuwa na uwezo huo, kwamba ule ujuzi ambao walikuwa nao wanawake ulikuwa unafunikwa, unazikwa, wanakufa na ujuzi wao, wanakufa na uwezo wao. Lakini kwa sababu sasa hivi tunawatumia katika jamii yetu na tumewapa nafasi, sasa itafanya nchi yetu iweze kupiga hatua, itafanya nchi yetu tuweze kuona changamoto, tuweze kuona makabiliano mengine mapya na tuweze kuona fursa zingine mpya katika jamii yetu.
Naitwa Glory Justin Tambwe, ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii, kampasi ya Bustani, na ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kozi ya Hospitality Operation, ukarimu katika sekta ya utalii. Ni leo tumekuwa tukijifunza kuhusu masuala ya kijinsia na changamoto kwa ujumla ambazo zinapitia hasa wanajamii pamoja na wanafunzi, watoto wa kike pamoja na watoto wa kiume. Lakini pia nimefurahi zaidi kuhudhuria semina hii kwa sababu kwanza kabisa nimepata ufahamu mpana zaidi kuhusu swala zima la jinsia. Mimi nilikuwa nikifikiria kwamba swala la jinsia linamhusu mtoto wa kike peke yake au msichana peke yake au mwanamke peke yake. Lakini semina hii imenifanya nimejua vitu vingi, na zaidi ya yote nimetambua ya kwamba suala la jinsia si mtoto wa kike peke yake, bali pia mtoto wa kiume au mwanaume au mvulana pia anahusika kwenye suala zima la jinsia. Wasichana wengi au wavulana wengi ambao hawajapata fursa ya kujifunza masuala ya kijinsia, na hiyo imepelekea kwamba wengi wao kuishia kulalamika wenyewe na kuwa na kigugumizi namna ya ni jinsi gani wanavyoweza kufikisha kero zao za masuala ya jinsia, hasa kwa sisi wanavyuo na wanafunzi mashuleni. Pia nimepata kuelewa ya kwamba hili suala la jinsia ili liweze kufanya kazi linahitaji nguvu kubwa kutoka kwa wakufunzi au kutoka kwa walimu na sapoti kubwa zaidi kwa wanafunzi wenyewe, kwa sababu sisi wanafunzi ndio waathirika wakubwa au waathirika wa kwanza wa suala hili la jinsia. Ni muhimu mwanafunzi kugundua au mtoto wa kike kugundua au mtoto wa kiume kugundua ya kwamba ana haki sawa na mtoto wa kike, na mtoto wa kike kugundua ya kwamba ana haki sawa na mtoto wa kiume, na kila mmoja ana haki ya kusimamia haki yake yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe pia ana haki ya kumsimamia mwingine kupata haki zake.
My name is Milica Njegovan. I'm a senior program officer with Colleges and Institutes Canada, which is an association of technical schools, so colleges, college universities, and polytechnics in Canada. So we're here today as part of the ISTEP team, which is focused on building skills for employment for young people in Tanzania. And yesterday, today, we focused on a gender workshop for 4 TETs and 7 VETA institutions in Tanzania. And the focus of the gender workshop is really to To take us through a process of how do we build gender policies for our training institutions to ensure that both young men and young women have equal access, equal opportunity to both training and employment opportunities, but also to speak about some more difficult conversations, which involve in Tanzania high cases of harassment of young women on college campuses or on institutional campuses. This could be exchanges of a sexual favor for grades with tutors, but this can also be things like young men, peers, encouraging female peers to solicit answers from their tutors. So we're seeing cases like this, and we're speaking about them these 2 days to see how policies can address these inappropriate behaviors. Interesting example that came up that I believe all countries are struggling with is that the majority of our tutors and our staff at school, whether it's senior management or middle management, are of an older generation that is not facing the same challenges as students are. So they don't know how to counsel students because they themselves are not affected by these issues. So one is social media. So if I am a student in a VETA institution or a TET institution and I have a Facebook account, oftentimes we see students taking photos of girls. If a girl comes coming to school with a mini skirt or a low top, boys are taking photos or videos of her and sharing it on Facebook, on Twitter, on Instagram, and others comment on that. They make comments about her body, what they want to do, how she's shameful, and they bully and bully this girl to the point of, through embarrassment, she starts to retreat from classes and she might even drop out of her courses. So we see a serious gender impact from social media on young women. Young men experience it in a different way, but for young women, it often comes with shame, and they will leave classes or leave institutions. So the exercise today is really to make sure that from the principal level down to the student level, we all have an understanding of the changing use of social media and how policies need to reflect the changing pressures that students need to deal with.